Ni moja ya silaha. Zipo nyingi, lakini mimi nasema kuna mahali unatakiwa ushinde vita kwa kupitia upendo. Watu wengi hawajui kama upendo ni silaha kubwa ya kumwangamiza adui. Wangapi wanasema wababa wazuri? Wababa ni wazuri. Nyosha mkono vizuri. Nimekuta wawili, asante. Wangapi wanasema wababa wabaya? Nyosha mkono. Hebu ishi maisha ya kiuhalisia, maisha yako. Wangapi wanasema wababa wabaya? Nyosha mkono juu. Amen. Nani nyumbani kwao hakuna baba? Hakuna baba yani. Yani kwenu hakuna baba yani. Yani hakuna jinsia ya kiume. Kwenu hakuna jinsia ya kiume. Au ukoo wako hakuna jinsia ya kiume. Mbaya kivipi wakati unaishi naye? Sana ni mbaya. Aliyeleta mbaya aishi hapo. Au? Haleluya. Kwa nini umesema baba ni mbaya? Avila? Karibu. Niko shule. Hivi wewe ukiwa darasani Avila wewe si ni mwalimu? Alafu namuuliza mtoto swali alafu ananyamaza. Hivi inakufurahisha? Basi nakasirika. Okay, Dori. Karibu. Subiri maiki. Shika maiki.
Bwana Yesu asifiwe. Nasema wababa ni wabaya. Ni kweli wametuzaa lakini ni wabaya, maana wanawaacha wazazi wetu wakiteseka na watoto.
Kwa kweli tumpigie makofi. Wamewaacha na watoto wao wanateseka. Mwalimu Kagisu umesupport? Haleluya. Karibu mama, utuambie kwa nini wababa wazuri.
Yesu asifiwe.
Amen.
Wababa ni wazuri. Kama baba ni mbaya na we ni mbaya, kwa sababu wote ni mwili mmoja. Unapoona kunaanza kuwa na mabadiliko, unatakiwa kujua, je, nimemwacha Mungu? Na kwa nini hii inatokea? Tusipende wamama kuangalia nafsi zetu. Kwanza muulize Mungu, nasimama katika alignment inayostahili? Na mimi nasema baba ni mzuri kwa sababu ninaye mume, ninampenda na yeye ananipenda.
Makofi na vigelegele. Majibu haya yote ni mazuri na yote nilikuwa nayataka. Naanzia baba ni mzuri. Kwanza ananilinda. Pili ananipenda, ananipa kujiamini kwamba na mimi napendwa. Jamani, watu wanakunywa sumu kwa sababu hawapendwi. Hamtaki. Bwana asifiwe sana. Hakuna mama asiyemhitaji baba na hakuna baba asiyemhitaji mama. Matunda tu tuwe nayo ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Baba ni mzuri. Mji wowote unaomkosa baba hauna mwelekeo. Na mtu yeyote anayekosa baba hana mwelekeo.
Haleluya. Una karibu shuhudie mama.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini nimesema wababa ni wazuri? Unajua sisi tunapenda kujihesabia haki. Au tunapo hatujui kama sisi tunakosea. Sisi tunajiona ni watakatifu. Kumbe na sisi tuna madhaifu makubwa mpaka yanasababisha wababa watukimbie. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninachosema baba ni mzuri. Mimi pale nyumbani kwangu nijitolee ushuhuda. Naweza nikaongea na watoto hawanielewi, lakini nikitumia kwa nguvu ya baba nikasema baba amesema hivi, kumbe hajasema, ila natumia ile nguvu ya baba. Wanasema kumbe baba kasema. Kumbe anakuwa hajasema, ila tu najua baba ana nguvu kwenye familia. Mbarikiwe.
Wababa wabaya wazuri. Wanasema bora mvua bora jua, bora mvua bora. Wengine wanasema bora mvua, wengine wanasema bora jua. Umenifurahisha sana. Okay, wababa wabaya wazuri. Wabaya, wengine wanasema niseme amekaa hapa. Najipenda sijipendi. Mimi nataka kuzungumza, nafundisha neno. Bwana asifiwe sana. Ila hili swali limenipa changamoto kidogo. Amen. Hakuna asiye mzuri. Mimi nataka tujifunze upendo wa mama. Tukipata upendo wa mama tutajikuta tuna upendo wa kanisa. Tukipata upendo wa kanisa tutakuta upendo wa Yesu Kristo. Na tukipata upendo wa Yesu Kristo tunakuta upendo wa Mungu. Amina. Ndio maana nasema upendo ni silaha kubwa sana wa kumfanya mwanamume atafute mwanamke, na wa kumfanya mwanamke amkubali mwanamume mbaya, kwa sababu ya ule upendo. Amen. Mtu aliyeshindikana ana mke, si ndio? Afu baadaye anakuwa na watoto kwa sababu ya upendo wa yule mama. Tuache kule kudai haki. Kudai haki kuna ponza, na kudai haki kuna mzuia mtu kutojituma. Ukianza kudai tu haki, kujituma kunapungua, afu lawama inakuja. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni kwa kila mtu. Mtoto akiacha kujituma anaanza kulalamika. Mama akiacha kujituma lazima alalamike. Baba akiacha kujituma lazima alalamike. Kwa hiyo tuwe tunaangalia nani kapunguza upendo. Upendo ni silaha kubwa ya kuleta amani katikati ya jamii. Nataka kukwambia hata simba ni mkali, lakini akiwa ameshiba unaweza tu kwenda kama here madam, unaweza ukaenda ukamkuna kuna ukamtoa kupe, na hata kesho akiwa na njaa atahisi wewe ni simba mwenzie, kwa sababu ya ile ibada uliofanya jana kwa simba. Halo. Kiboko ana upendo. So kila anaposimama ana wadudu wengi. Mandege yanaenda yanamdonyoa. Kwa hiyo anaamua kuishi majini kwa sababu hana upendo. Na saa zote anaishi amezama. Maana akitokea tu ndege wanakuja na yeye hawapendi ndege. Kwa hiyo kiboko anaona ndege wabaya na baya, na yule ndege na anaona kiboko mbaya ananinyima kula. Lakini tembo ni rafiki wa hawa ndege, na wanyama wote hutua chini yake, na wanajua tukiwa chini ya tembo tunakuwa salama. Simba hawezi, haleluya. Na bado kula tutakula.
Lakini kiboko sio hivyo. Muulize mwenzio, we una tabia kiboko au una tabia tembo? Yaani ulize, usimwambie. Hii ni swali. Eh? Ndio maana kila mmoja anamwona mwenzie mbaya. Yawezekana hapa tunaishi maisha ya kiboko. Hataki wengine wale kupitia yeye. Na kwa sababu hiyo anadimuka ndani ya maji. Sasa kiboko naye anasema ngoja niwakomeshe, yuko ndani ya maji. Ndege naye anasema nakuinda, ukitoka tu mimi nini. Imemfanya kiboko aishi ndani ya maji siku zote. Lakini tembo mwenye upendo yeye anakaa nje ya maji. Wanyama wote hawa ni wakubwa na ni wanene. We una tabia gani?